Hii dunia ina makabila mengi sana, lakini siku ya leo tuweze kufahamu mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu watu katika kabila la Dinka linalopatikana huko Sudani ya Kusini. Kabila la Dinka ndio kabila kubwa zaidi nchini Sudani ya Kusini. Ni zaidi ya watu 80% wa nchi hiyo wote ni kabila hilo. Lakini pia kabila la Dinka ndio kabila lenye watu warefu kuliko makabila yote ulimwenguni, kisha kufuatiwa na kabila la Watusi wa huko nchini Rwanda. Pia kabila hili, watu wengi wa kabila la Dinka walikuwa wanapinga ukoloni na waliwapinga Waingereza pamoja na Waarabu na kuikomboa Sudani ya Kusini na kuweza kuwa huru rasmi. Lakini pia zaidi ya watu milioni 2.5 wanaume jasiri wa kabila la Dinka walipoteza maisha wakati wa mapambano ya kuweza kuikomboa nchi yao ya Sudani ya Kusini. Lakini pia kabila la Dinka ndio kabila kubwa zaidi linaloshikilia rekodi ya kuwa na ng'ombe wengi duniani. Wanafuga zaidi ya 85% ya ng'ombe wote duniani na wanyama wengine wote wanaofugwa majumbani. Ndoa za kabila la Dinka ni moja kati ya ndoa zenye mahali yenye gharama kubwa zaidi ulimwenguni. We, usiombe. Wanasemaga Wanyakyusa wana gharama kubwa sana ukitaka kuoa binti wao, lakini wengine wanasemaga we, ukitaka kuoa binti wa Kisukuma ambaye ni mweupe, we itakula kwako. Sasa ukifika huko katika kabila la Dinka Sudani ya Kusini, bwana harusi lazima alipe zaidi ya ng'ombe 100 za harusi ili kuweza kuoa na ndoa iweze kufanyika. Sasa sijajua Tanzania ni kabila gani ambalo linaongoza kwa mahali nyingi, niambie hapo chini katika comment. Lakini pia wanaume wengi wa kabila hili la Dinka wana mitala, na mwanaume anapaswa kuoa zaidi ya wake 10 ili aweze kuheshimiwa, achukuliwe kama ni mtu anayewajibika au ni mtu mwenye majukumu makubwa sana katika jamii. Hapa kuna Wakenya na Watanzania wengi sana wanaitamani Sudani ya Kusini. Lakini pia wengi wa wanaume wa kabila la Dinka ni viongozi wenye vipawa. Kati yao ni marehemu Balozi Telar Ring Deng, Abiel Elia, marehemu Dr. John Garang de Mabior, lakini pia Jenerali Salva Kiir Mayardit na wengine wengi sana. Marehemu Manute Bol kutokea kabila la Dinka ndiye mchezaji wa NBA mrefu zaidi ulimwenguni. Lakini pia katika kabila hili la Dinka, kumpa ujauzito msichana mdogo nje ya ndoa unachukuliwa kama mhalifu, kama wahalifu wengine wanaopatikana duniani. Yaani kama wahalifu wengine waliopo duniani. Na inawezekana ikakusababishia mzozo mkubwa sana katika maisha yako, na kila siku matatizo yatakuandama, lazima itaweza ikuletee matatizo. Basi hayo ni mambo 10 ya kipekee usiyoweza kuyafahamu kutoka katika kabila la Dinka ambalo linapatikana huko Sudani ya Kusini. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey. Siku njema iwe nawe. Nikushukuru sana kuwa nami. Kama wewe ni mgeni, nikukaribishe sana katika familia yetu. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele.